Kwa hiyo bila kupoteza muda, nilitaka niende moja kwa moja kwenye somo letu, kanuni za kumiliki uchumi huru. Kanuni za kumiliki uchumi huru. Kwa ajili ya muda wetu, Roho Mtakatifu atatusaidia angalau tujaribu kugusia mambo muhimu ndani ya kanisa. Jana nilisema ni swala la msingi sana kama kanisa kuweza kuwa na uchumi huru na uchumi usio na majuto. Kwa hiyo nilizungumzia neno uchumi na nikazungumza chanzo cha uchumi wa kanisa, asili yake ni Mungu, na neno la Mungu likathibitisha. Lakini pia nikasema chanzo cha uchumi au cha pili ni Wakristo au washirika wenyewe, ndiyo rasilimali ambayo Mungu anaitegemea kuizalisha katika taasisi. Na hawa Wakristo au waumini lazima wawe wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Ili kanisa liweze kufanikiwa au kukuza uchumi wake, lazima hawa waumini wawe wamebarikiwa. Haleluya! Hebu sema mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Na kwa sababu hiyo basi tunajaribu kuwa na masomo ambayo yanaweza kutusaidia kujishughulisha kuyafikia makusudi ya Mungu aliyokusudia. Jana tukaona ya kwamba Biblia inaturuhusu kila mmoja wetu kuwa na chanzo cha uchumi wake, kwamba hatutakiwi kuishi maisha tegemezi. Maadamu tumeshakuwa mtu ambaye unaweza kuchagua kati ya jema na baya, basi wewe unatakiwa kujishughulisha au kuwa na chanzo cha mapato. Bwana sifiwe. Lengo ni kuondoa yale majuto au masikitiko au majonzi katika maisha. Tukaona kwamba ukiwa umezaliwa au umezalisha ukoo wa maskini, ili uweze kutoka katika hiyo hali ya mfumo au cheni ya umaskini, unatakiwa kumwomba Bwana Mungu aweze kukuokoa na roho ya umaskini. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kuna lugha ambayo watu wa upande huu wanapenda kusema ya kwamba heri maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia haimaanishi umaskini huo unaotafsiri. Usoma vizuri katika hiyo Injili ya Mathayo, ndio mstari ambao umepoteza watu wa kiroho sana. Yaani anautumia huo mstari ili kujifariji. Inasema heri maskini wa roho, haijasema maskini wa vitu. Tunaelewana vizuri eh? Inasema heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa umaskini unatafsiriwa kwamba ni ile hali ya mtu kuwa na uhitaji uliokithiri, uhitaji ambao hana suluhisho, hana namna ya kufanya ili kutoka kwenye hali hiyo. Sasa kwa sababu hana namna ya kufanya, nilisema mawazo ya maskini ni kujihalalisha na kusema basi ni mapenzi ya nani? Ya Mungu niishi hivi. Sio mapenzi ya Mungu hayo. Na tulijifunza kabisa Mungu hakuumba maskini, ila umaskini unatokana na mawazo ya mtu. Bwana tusaidie. Inategemea unawaza nini kutoka kwenye hiyo hali yako. Kama hautajiwazia mwenyewe, hakuna mtu mwingine atakayekuja kukuwazia, kukutoa. Kwa sababu umaskini una tafsiri nyingi. Umaskini katika hali ya kibiblia unatafsirika kwamba ni roho ambayo inamvamia mtu na inateka fikra zake na inaanza kumwambia uko sawa, uko sawa, hivi ulivyo uko sawa tu, uko tu sawa. Anaanza kutajia vigezo, Si na wao kama ni kufa, si wanakufa. Kufa ni kitu kingine na hiki tunachozungumzia ni kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Lakini tafsiri ya pili, kwa sababu umevamiwa na hiyo roho, maanake imeteka fikra zako. Sasa mawazo yako yanaridhika, unaridhika na hali yako ya kuishi tu hivyo kwa kubahatisha bahatisha. Wanasema unaishi maisha kama ya ndege joni. Mungu hakutukusudia tuishi hivyo kabisa. Ni mazingira tu ya dhambi ndio yametuleta hapo. Lakini tafsiri nyingine inatafsirika kwamba umaskini ni lima, yaani ni mlima mrefu ambao unamzuia mtu kuona mbele. Ukiwa umevamiwa na roho ya umaskini, mbele yako unaona mlima mrefu na hauoni sasa mbele. Kwa lugha nyingine, hauna future, hauna mtazamo wa kubadilika kutoka kwenye hiyo hali. Kwa hiyo unajiona tu wewe, unaona tu mwisho wako, ile hatima yako Mungu aliyokupangia, roho ya umaskini inakuziba. Sasa hauoni ya kwamba kesho mimi naweza kuwa mtu fulani. Kwa hiyo unaanza kujitambua na kujihalalisha, nitakuwaga hivi tu maisha yangu yote, kwa sababu mbele yako kuna mlima umekuzuia, hauoni hatima yako. Kwa lugha ya Kijenzi tunasema hauna ramani. Umesikia mtu anasema, yaani hapa mwenzako ninaishiishi tu sina ramani. Na maneno haya watu wameyazoea sana, manake hasomi, haoni utimilifu wa maisha yake, haoni jengo limekamilika. Injinia anapoanza kwenda kujenga anaongozwa na ramani, anaisoma ramani, anaiona kabisa ramani ya jengo limekamilika, limefanyiwa finishing kabisa, ni nzuri. Anaona na vyoo, anaona wamechora pale na garden, bustani nzuri ya kupumzikia. Kwa hiyo anapoanza safari yake ya ujenzi anajua ninajenga nyumba ya aina gani, na ameshajua na gharama au thamani ya ujenzi huu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisikia mtu anapendelea kusema sina ramani, sioni ramani, maanake amegubikwa na roho ya umaskini, haoni hatima yake. Kama kuna jambo muhimu kabisa ni kumwomba Mungu akuonyeshe hatima yako, hitimisho la maisha yako. Mungu amekusudia unamalizaje maisha. Biblia inasema Mungu haangalii mwanzo mzuri, bali huangalia mwisho wenye nini? Wenye ushuhuda. Angalia mwisho, unakusudiwa nini na Mungu. Angalia gari yako huko mbele, angalia nyumba yako nzuri huko mbele, angalia akaunti yako inajaa akiba huko mbele. Hayo mambo unayoyaona, kama unanifuatilia tangu jana, hayo mambo unayoyaona ndiyo yatafanya mvuto ndani yako, ndiyo yataumbika kuwa mawazo ya nini? Ya ubilionea. Bwana asifiwe sana. Tumesema shida ni hapa. Tatizo la wabongo si aliko kwenye udongo, bali linapatikana kwenye nini? Ubongo. Bongo lala. Unapoanza kuona kwamba haya mambo yameshashindikana, nitaishi vipi? Unakuwa hivyo hivyo. Nilikwambia mstari muhimu sana, mfano suruali inaandika, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo unaanza kubadilika kutokea ndani. Kama ndani haujaona gari, hautaimiliki gari. Kama ndani haujaona umevaa suti, hautaishona suti. Na mimi nakwambia suti haiji kwa muujiza, wala gari haiji kwa muujiza, kwamba mtu anakupa mafuta ya upako au anakupa kitambaa uchumi, alafu unaanza kuendesha gari. Hizo ni sarakasi na mazingaombwe. Gari iko huku kwenye akili yako. Unaanza kufikiri, kwani mimi siwezi kukusanya pesa milioni 5, 6 nikaanza kumiliki gari ya pesa ambayo ni ya Kawaida. Kwani nyumba, kuwa na nyumba mpaka niwe na mamilioni ya kutosha? Nikiwa na milioni zangu 5, 6, naweza nikawa na nyumba, ili mradi nimeshapata kiwanja pa kujenga. Haleluya! Usipoanza kufikiri, hakuna mtu atakuja kukufikiria. Bwana asifiwe. Huwa kuna somo tunasema uishi kwa malengo, uwe na mlengo kamili. Wanasema usipokuwa na malengo, kuna watu watakulenga. Lazima uwe na mlengo wako. Baada ya miaka 3, 5, nataka kuwa nani? Hiyo ndio itakuwa dira ya maisha yako. Haleluya. Niseme na wachungaji, lazima pia mchungaji uwaze kuhusu kanisa lako. Baada ya miaka 5 nataka kuwa na kanisa la aina gani? Nataka kuwa na washirika wa aina gani? Nataka kuwa na wazee wa kanisa wa aina gani? Usipoanza kuwawazia hawatakuja unaowataka. Sema amen kama unanielewa. Huwa hawajileti. Hawajileti kabisa. Yaani ukiona jambo limetokea, ujue limefanyaje? Limeundwa. Tunaliunda kwenye mawazo. Unaanza kuwa na madhabahu ya aina gani? Lazima wewe ndio unawaza, wewe ndio mchungaji uliyepewa maono na Mungu. Washirika wenyewe hawanaga shida, hata mkiabudia tu kwenye mchanga hapa hawanaga shida, imradi unawaombea, wanapata majibu yao, wanarudi nyumbani. Hautabadilisha kitu chochote kwenye kanisa unaloongoza kama wewe hauna future, kama hauwazi, kama hauoni mambo. Bwana asifiwe. Mimi hapa wale washirika ambao tumetembea nao, nilianza kuambia mambo haya mapema mno kwenye mazingira magumu, na wakati mwingine ninaona ninawaambia watu wasionielewa, alafu naendelea kuweka msumari, nawaambia utaona, lakini hautafanyaje, hautakula. Hiyo injili nimehubiri sana, tuko kwenye mahema kule, nimehubiri sana, tuko huko kwenye viwanja vya nyumbani kabisa. Na kweli wale ambao walikuwa ni wapingaji, na nielewa vizuri, yaani walikuwa wanapinga, ni waumini kanisani, lakini wanapinga. Tukitangaza michango ya kununua uwanja, wanapita kwa waumini, wanawaambia mchungaji atawakamua mpaka mtauza na nguo za kuvaa. Ninyi kabisa, hadi zenu nyinyi kabisa, mnaweza kununua kiwanja hapa mjini. Na maneno haya yananirudia, na mimi nasimama na ubiri nasema, ninyi mnaopinga mtaona, lakini hamtaingia kwenye hilo kanisa. Na hawapo. Si niliwatolea unabii, mimi ndio nimekabidhiwa maono. Hatunao. Wanakuja tu wanashangaa, alafu wanafikiri mimi ndio nimejenga. Wanasema, mchungaji Mafuru ameshajenga kanisa kubwa. Kwani nimejenga mimi? Nimejenga mimi kwa hela yangu? Ni kile nilikuwa naona kule. Naambia kuna kitu naona. Na nilianza kuhubiri Injili kwamba nyumba ya pili itakuwa na utukufu mkubwa kuliko nyumba ya kwanza. Tulikuwa kwenye nyumba ya mabati juu na chini ya ibada. Nikamwambia hatutakaa kwenye nyumba ya mabati ya juu na chini kama store. Iko siku inakuja naona nyumba yenye utukufu. Na hata bado tunaendelea kuifanya iwe ya utukufu zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nasema shughulika na mawazo. Jaribu kung'oa huo mlima unaokuzuia kuona future iliyo mbele yako. Lazima uone maisha yako baadaye. Haleluya. Lakini tafsiri